Twende usafi, twende utunzaji wa mazingira, twende usafi, utunzaji wa mazingira, twende Watanzania wote, twende twende Wanakatavi wote, mazingira, twende sasa.
Ni wimbo mahususi wa kampeni ya usafi katika manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi, ikiwa leo kikundi cha wabeba mizigo manispaa ya Mpanda Transcargo kimehitimisha kampeni ya siku tatu ya kufanya usafi katika kata tano za manispaa ya Mpanda. Mgeni rasmi katika kilele cha kuhitimisha zoezi hilo katika kata hizo, mstahiki meya manispaa ya Mpanda Haidari Sumri amekipongeza kikundi hicho kwa uzalendo wao wa kujitoa kufanya usafi, huku akimwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kuhakikisha vinanunuliwa vipaza sauti kwa kila kata kwa ajili ya hamasa mtaani wakati wa zoezi hilo.
Na mimi niwaambie, jana nimeshiriki. Jana nimeshiriki, niwapongeze sana Transcargo. Mmefanya kazi kubwa, kazi ya kizalendo, kazi ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kuiga. Nimeshiriki makanyagio kule na kwa kweli mpaka wananchi wamehamasika. Hamasa ilikuwa nzuri. Na kwa kupitia hamasa yako sasa nimwagize mkurugenzi wa manispaa ahakikishe kwamba kila kata ya manispaa ya Mpanda kunakuwa na kipaza sauti cha aina hiyo. Sisi kama halmashauri hatushindwi kununua vipaza sauti. Kwa hiyo afisa mazingira, mkirudi ofisini mambo mengine yote yasimame. Tunataka kampeni ya mwezi ujao vipaza sauti viwe kila kata, ili kila kwenye mtaa ambao tutakakokwenda tuwe na mtu aina ya yule bwana.
Aidha, ametoa rai kwa wananchi kuzingatia swala la usafi na yeyote atakayekutwa akichafua mazingira atachukuliwa hatua.
Hizi kampeni tunazifanya kwa ajili ya kuibua ari kwa wananchi wetu, ndio maana tunafanya hivi. Lakini kama sisi tunatumia muda wetu kwenda kwa wananchi kuelimisha juu ya hili jambo, alafu watakuwepo wananchi ambao watakaidi. Sheria ndogo zinaturuhusu kuwapiga faini, na katika hao tutawapiga faini kweli kweli, tutawapiga faini kweli kweli. Hatutakuwa na msalia mtume juu ya hilo, kwa sababu tunajua wakati mwingine tukisimamia sheria maneno yanakuwa mengi. Na niombe mamlaka zingine zituache sisi halmashauri ya Mpanda tusimamie sheria ndogo kuhakikisha mji wa Mpanda unakuwa safi.
Mwenyekiti wa kikundi cha Transcargo Ibrahim Zanda amesema watahakikisha zoezi hilo linakuwa endelevu ili kuitoa halmashauri hiyo mkiani kitaifa kwa uchafu.
Sasa tutumie nafasi hii tuone aibu kwa maana ya baadhi ya wananchi na viongozi wote tushirikiane kama nilivyosema kuhakikisha zoezi hili la usafi linaenda vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa sisi kama Transcargo tuna matumaini yetu makubwa ni kwamba wananchi wote waliohudhuria katika mkutano huu na wananchi wanaotusikiliza tutaendelea kushirikiana kikamilifu na viongozi wetu kuhakikisha awamu ijayo tunaitoa manispaa yetu kwenye aibu hiyo iliyopo.
Naye afisa afya manispaa ya Mpanda Eric Kisaka ameainisha mambo yanayotakiwa kuzingatiwa ili kuongeza tija katika suala zima la usafi, huku kaimu mkurugenzi manispaa ya Mpanda Deodatus Kangu akiahidi kukiwezesha kikundi hicho ili kisikwame katika utekelezaji wa zoezi hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika swala zima la usafi kuna mambo ambayo yakizingatiwa yanatakiwa kuzingatiwa katika kuboresha hali ya usafi. Na kwa kupitia mambo hayo tunaamini hizi kata zikiyazingatia, basi mitaa pamoja na kata kwa ujumla zitakuwa katika hali nzuri ya usafi. Jambo la kwanza ni kata na mitaa kuwa na ratiba za usafi na kuzitekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuta baadhi ya kata ratiba hazipo za usafi na hata kule ambapo zipo zinakuwa hazisimamii au hazitekelezi kama zilivyoandaliwa. Hiyo imekuwa ni changamoto ambayo inapelekea maeneo bado kuwa ni machafu. Namba mbili ni kutokusimamia kikamilifu sheria za usafi wa mazingira. Tunaamini sheria zikisimamiwa kikamilifu, basi wananchi watapata mabadiliko yale ya tabia na kuweza kuwa na tabia ya kufanya usafi mara kwa mara. Tatu, kufanya mashindano ya usafi ngazi ya mitaa kila mwezi. Kwa maana sasa ya kata kuendelea kushindanisha mitaa inayopatikana kwenye kata husika ili Ile chachu ya usafi iweze kupatikana kuanzia kwenye kata kwanza kabla ya sisi kama halmashauri kuja kufanya mashindano ambayo yanajumuisha kata zote. Nne ni kuwa na vikundi kazi vya usafi wa mazingira katika mitaa au kutumia wazabuni katika kufanya usafi na kuondosha taka. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni moja ya changamoto tuliyoibaini ambayo inafanya tusifanye vizuri pia kwenye masuala ya usafi wa mazingira. Ni baadhi ya mitaa kutokuwa na vikundi vya usafi, ambavyo vikundi vitasaidia kuleta hamasa ya usafishaji, kufanya zile shughuli za usafi pamoja na uondoshaji wa taka. Tano ni kuongeza kasi ya ushirikishaji wa wananchi kwa kutoa elimu ya usafi na utunzaji wa mazingira kupitia viongozi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia hili nalo tuliliona ni changamoto, ushirikishaji wa wananchi katika shughuli za usafi. Mazoezi mengi ya usafi yanayofanyika imeishia kufanywa na wataalamu na wananchi, ushirikishaji ukawa ni mdogo. Tunaamini ushirikishaji wa wananchi ukiwa ni mzuri kama leo tulivyoona, tunaamini matokeo ya usafi yatakuwa ni mazuri.
Nilipoiona tu ile barua, lakini pia nilipokutana na mawazo haya ambayo yametufikisha hapa leo, kwa kujua kwamba shughuli kubwa kabisa katika manispaa yoyote ni usafi, sikusita kutoa ushirikiano wa kutosha kufanikisha kazi hii.
Katibu wa Transcargo Edward Futakamba amesema watahakikisha wanajitoa ili kampeni hiyo iweze kutoa matunda, huku Ernest Buseko akielezea changamoto zinazokikabili kikundi hicho.
Sisi baada ya kuwa tumesikia tupata taarifa ya kwamba halmashauri yetu ya Mpanda, manispaa yetu ya Mpanda kwamba imekuwa ya mwisho katika zile manispaa 26, tuliona kwamba basi ipo haja kama vijana, kama kikundi ndani ya manispaa kuanzisha kampeni ya usafi ndani ya manispaa yetu. Basi tulichukua ile wazo letu tukalipeleka kwenye ofisi mamlaka husika kwa mkurugenzi, tukapata upokeaji na uungwaji mkono mkubwa, tukaanza na kata zetu 5. Tunaumia sana moyoni kuonekana kama sisi Mpanda yetu imekuwa yani kabisa kabisa inatoka kwamba imekuwa ya mwisho, kama vijana, kama beba mizigo, kama tukiwa tuna nguvu za kubeba mizigo, za kubeba magunia, tukasema kwamba hatuwezi tukashindwa kabisa kuhusu kufanya usafi.
Mkoa wa Simba na ilipata alama 23.8.
Tunaitaka serikali iweze kutusaidia vifaa mbalimbali ikiwemo tunapokuwa barabarani tunafanya usafi, reflector na vitendea kazi.
Mshindi wa tisa kata ya Mpanda Hoteli
Kusema kweli, kama unavyoona tuna toroli moja, fagio tunazo chache, makwanja machache.
mtaa Msasani na ilipata alama 19. Mshindi wa 10
Kwa hiyo huko mtaani tunapotembea tunakutana na wenzetu wanatuomba watupe support, na kwa vifaa ulicho nacho ndio hicho hicho.
Shangwe
Kwa hiyo tunaomba sisi serikali tusaidie kwenye upande wa support kwenye vifaa.
Jumaine.
Mimi ni Aidan Felson na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.